Kuna kijana mzuri pale hivyo miaka 16 ama 15 pale nyumbani, naeleza kocha, kuna mchezaji mzuri zaidi ndio huyu hapa.
Sawa.
Kocha, hongera sana kwa ushindi, hongera kwa alama tatu.
Kocha.
Pengine mzunguko wa pili haukuwa rahisi sana, especially kwako baada ya kuachiwa mikoba, lakini leo unazipata alama tatu tena ukiwa ugenini. Nini hasa ulikiona katika michezo iliyopita dhidi ya Kagera, dhidi ya KMC na leo umekifanyia kazi na kukusaidia kupata alama tatu?
Yeah, of course kitu cha kwanza nataka kurudisha Mungu shukrani inshallah kwa kuweza kupata ushindi katika hili kiwanja. Unajua hili kiwanja ni gumu zaidi kupata ushindi kwa sababu JKT hawajaipoteza katika hili uwanja. Na ukiangalia vile vile of course tumecheza mechi mbili before tucheze na JKT, tulicheza na Kagera kule nyumbani tukaweza kudraw. Of course tulitokea chini, tuliconcede bao mbili. Then juzi against KMC vile vile tuliweza concede bao mbili, but of course hatukuweza funga. Naturally ukiangalia hata last season wakati nilikuwa another club, timu yangu ndio ilikuwa imeconcede mabao chache zaidi baada ya Yanga, lakini kwa wakati huu kwa mechi mbili niliconcede 4 goals. Okay, kwa nini? Tumetoka pre-season na mechi yetu ya kwanza lazima nipe wachezaji wapya opportunity katika mechi. So nafikiria ile kujeli ya wachezaji bado hatukuwa nayo ya kwanza. Ya pili, kwa mechi yetu ya pili vile vile nilipea wachezaji wapya tena nafasi nizidi kuona, kwa sababu kwanza lazima uweze kutrust wachezaji wako waweze kufanya lile kazi. Lakini kwa wakati huu wa leo kulingana na mchezo ambao tumekuwa na JKT, imebidi sasa nishaelewa kila mchezaji ambayo tumemsajili mwenye ametuongezea nguvu. Sasa mimi mwenyewe lazima nikuje na ile game plan kulingana na mpinzani wetu. Of course nilitegemea zile mechi mbili zimepita, nilikuwa naangalia individual brilliance, lakini leo ukiangalia tumekuja na good game plan, good organization, team ndio iko forward, so inamaanisha tunacheza the entire minutes za game. Nafikiria ukiangalia tumedominate mechi, but the last 5 minutes, of course JKT amekuja, but at that time tulikuwa tumerudi compact low.
Kocha, mbali na hilo, Singida ni moja kati ya timu ambazo zimefanya sana sajili katika dirisha dogo, especially kwenye maeneo ya ushambuliaji. Leo kipindi cha kwanza mmetengeneza nafasi za wazi na kipindi cha pili, lakini bado ile changamoto iliyojitokeza katika mchezo uliopita imejirudia leo. Eneo la ushambuliaji kuna changamoto gani?
Yeah, of course kwangu naweza sema ni given kwa sababu lazima tunge hapo mbeleni nilikuwa nazungumzia timu yangu haina balance, kwa sababu balance ni hivi, napata nafasi katika eneo ushambuliaji sifungi, sivyo? Lakini muda mwingine mpinzani anakuja katika eneo yangu anapata mabao. Ukiangalia mechi ya KMC tulikuwa na imbalance, tulipata nafasi kama saba zinatolewa kwenye line, unaona, then KMC wanapata chances zao tatu wanafunga mbili, so napoteza mechi, so sikuwa na balance katika timu. So today kitu ya maana sana ambao nilizingatia zaidi ni si concede. Hiyo ndo azimio ambalo ile game plan ambayo nilikuja nao leo. That's why hata ungeniangalia katika touchline nilikuwa nashinikiza wachezaji wangu lazima wasikubali JKT wacheze through us, na nashukuru sana wamejitahidi. So tumeweka clean sheet, but ukiangalia jinsi ambavyo umesema first half tulikuwa na chances kubwa sana, kwa hakika unasema kweli. So tungeweza convert first half, inamaanisha second half tunge control mechi, lakini tumejaribu kuendelea jinsi ambavyo tulianza mechi na tunashukuru Mwenyezi Mungu tumepata bao moja. Bao moja ni nzuri kushinda kukosa. So sasa hivi nasema kuwa najaribu kusukuma timu yangu ikuwe sasa competitive, kwa sababu vijana watakuwa na ile confidence, wataamini planning ambayo naleta kama kocha sasa hivi katika mechi zetu.
Kocha, na hii inawapa confidence kiasi gani kuelekea mchezo dhidi ya Yanga?
Yeah, of course itakuwa ushindani mkubwa sana kwa sababu ngoja nikueleze jambo fulani. Mimi kama kocha sometimes mpinzani mwenye ako chini yangu ni ngumu zaidi kushinda aliye juu yangu, kwa sababu yule mpinzani ako chini yangu ana throw in everything, finali ndiye ako nayo. So wakati huu of course kucheza na Yanga inamaanisha kuwa Yanga watakuwa na rhythm yao, sisi kama Singida tutakuwa na rhythm yetu. So na think itakuwa ni a games of tactics. So hapo ndo tofauti iko, kwa sababu ukiangalia ukicheza na timu ambayo iko chini yako wana throw in everything for you. Unaona si game ya JKT wametupea upinzani kabisa, walikuwa na opportunity ya kuequalize the game, but ukiangalia tulikuwa very compact. But for Yanga nafikiria itakuwa ni game ya equal ends, punch to punch. Yanga wanataka kuattack, sisi tunataka kuattack. So itakuwa mchezo wa kimbinu sana, na mi nafikiria wachezaji wangu, sisi kama team, sisi wote tutakuwa na confidence tukienda kuface Yanga, kwa sababu at least ukipata a win Ahead of a big game kama ile, inamaanisha kuna eneo ambayo wewe kama kocha utajifunza, eneo kama wachezaji wako watakuwa na confidence watafanya jambo.
Shukrani.
Asante sana.